Nahodha wa timu ya Bayern Munich Philipp Lahm ametangaza kustaafu soka mwishoni mwa msimu huu. Lahm mwenye umri wa miaka 33 ametangaza uamuzi huo baada ya Bayern kushinda mechi ya hatua ya 16 bora katika michuano ya kombe la Ujerumani walipoifunga timu ya Wolfsburg kwa goli 1-0. Amesema ametafakari kuchukua uamuzi huo kwa zaidi ya mwaka mmoja na kwamba ataondoka katika klabu hiyo mwaka mmoja kabla mkataba wake kumalizika. Kiungo huyo alicheza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha wachezaji wakubwa Bayern mwaka 2002 na ameshinda mataji 7 ya Bundesliga akiwa na klabu hiyo pamoja na kombe la klabu ya dunia akiwa barani Ulaya.
Der anderen Seite diesmal hier. Zweite Minute, der Kapitän.
Jornadas aquí en Barcelona. Ya tenemos a los jugadores sobre el terreno de juego. Poco a poco se va poblando el Camp Nou.
Mejor la lluvia que el viento.
Na vile vile mabingwa watetezi Barcelona wametinga fainali ya kombe la mfalme wa Spain Copa del Rey baada ya jana kutoka sare ya 1-1 na Atletico Madrid katika mtanange uliopigwa huko uwanja wa Nou Camp. Barcelona walifunga bao la pekee dakika 43 na Athletic kusawazisha dakika ya 83 kupitia Kevin Gameiro ambaye kabla ya hapo alikosa bao baada ya kupiga penalty. Nikiripoti michezo kimataifa, Mwatima Abdallah, ZBC.